Kwingineko, siku moja baada ya vurugu kutokea katika bunge la kaunti ya Kisumu ambapo kaimu spika Pamela Jossy alipelekwa hospitali, chama cha ODM kimewatimua kiongozi wa walio wengi kwenye bunge hilo pamoja na naibu wake, huku Pamela akidokeza kuwa atawashtaki waliohusika na ghasia za hapo jana. Victor Ogali na taarifa zaidi.
Pamela Jossy akiwa hospitalini baada ya vurugu za bunge la kaunti ya Kisumu hapo jana. Pamela alifikishwa hospitalini jana na ameapa kuchukua hatua za kisheria dhidi ya waliohusika katika vurugu za hapo jana.
I'm planning to report to the police, record a statement, and then I fill a P3 form. After that, I know he'll be arrested. Because even me, I want to know who told him to fight me.
Duru zimearifu KTN kuwa huenda ghasia zilizotokea hapo jana zilikuwa zimepangwa, kwani punde baada ya vurumai kutokea bunge hilo lilisitishwa na spika wa zamu. Tukio hilo aidha limewaacha wanawake wakiwa na maswali mengi, kwani kwa mujibu wa picha hizi mlinzi wa bunge hilo anaonekana akimsukuma Pamela, swala ambalo anaonelea halifai haswa kwa viongozi.
I know it is the governor who sponsors everything, every happening in the assembly, so he could not condemn his own people. So I say, I forgive him because he cannot condemn his own action. But it's bad.
Kufuatia tukio hilo, chama cha ODM kiliwatimua kiongozi wa aliye wengi kwenye bunge hilo Samuel Ong'o na naibu wake John Olum, huku wakidokeza kuwa jukumu la nidhamu bungeni ni la kinara na sio lao.
Everything happening here is being stage managed by a group who are also aligned in ODM. The other day you saw the deputy speaker actually breaking a door. That is vulgarity. And that is total disorder. That is a clear demonstration on somebody who cannot lead.
Hadi kufikia sasa swala la ni nani spika wa bunge ya kaunti ya Kisumu bado halijabainika. Kwa sasa Mheshimiwa Pamela Jossy atasalia katika hospitali hii kwa siku chache zijazo, huku kaunti nzima likisubiri wasia wa gavana Jack Ranguma ambaye hadi kufikia sasa hajatoa wasia wake kuhusu zogo hili. Victor Ogale, KTN, katika kaunti ya Kisumu.